TV. Leo ni siku nyingine ambapo tunasherehekea pamoja send off ya Bi Sofia. Sofia ni hakimu, kwa hiyo leo tunasherehekea sherehe nzuri kabisa ya msomi, hasa kile kitengo cha sheria ambaye ni hakimu. Basi huu ni ukumbi wa Dubai Plaza na vijana unaowaona hapa ni Kiebe Dance ambao wanaendelea kuburudisha.
Poa.
Uko fresh? Kwanza unaitwa nani?
Victoria.
Siku ya leo ni siku ya send off. Ni nani kwako huyo ambaye anaitwa Sofia?
Mamangu mdogo.
Ampe watoto wangapi?
Yaani wazae watoto wengi, yani waliozunguka meza, kae kwa amani na upendo.
Tamsaidia kubeba.
Tamsaidia kulea.
Mtazamaji wa Wajina TV, hii ndio red carpet, sehemu ambayo maharusi wanapita. Basi katika red carpet ya maharusi unatakiwa kuitwa bwana harusi, bibi harusi, aidha mtarajiwa ama aliyepo. Kwa hiyo red carpet hii sio kila mtu ambaye anaweza kaitumia. Jina langu naitwa Wajina, leo nakuletea send off ya Bi Sofia aka Hakim. Hello. Mambo?
Safi.
Hongera, umependeza.
Asante.
Wazazi wanaingia ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Ungependa kuambia neno gani?
Tunawakaribisha, tunawasubiri sana.
Poa, haina noma. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam.
Na wewe ni nani kwa bibi harusi wa leo?
Mimi nimependa sana kuona mabi harusi wetu walivyopendeza.
Unamwambia nini bibi harusi mtarajiwa?
Bi harusi mtarajiwa namuombea kwa Mwenyezi Mungu ili akaanzishe maisha yake mapya.
Au sio?
Haya.
Basi wazazi wanaingia ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza, nikuache.
Hao ni wazachema wa Mheshimiwa Sofia akiwa mwana wa Linhenge. Wazachema, wazachema, wazazi wa bi harusi wetu mtarajiwa wakiwa wanaingia ukumbini wakijimwayamwaya, maana leo ni siku yao. Vigelegele wa mama, vigelegele, piga kelele kwa wazazi. Hao ni wazazi wa Mheshimiwa Sofia mwana wa Linhenge. Safari moja huwa inaanzisha nyingine. Ni zamu ya wazazi wa bwana harusi mtarajiwa sasa kuingia ukumbini.
Okay, hawa ni wazazi wa upande wa bwana harusi. Ngoja tutafute watu ambao tunaweza tukazungumza nao. Mambo?
Yes, safi.
Habari yako?
Salama ise.
Karibu sana ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza.
Nashukuru sana.
Asalamu alaykum.
Salama, hali vipi?
Salama kabisa. Hongera sana, umependeza.
Kwema. Tunamshukuru Mungu.
Siku ya leo ungependa kuambia maneno gani maharusi wa siku ya leo?
Harusi waendelee kupendeza.
Haina noma. Ngoja nikutafutie bwana harusi. Nimemwona bwana harusi. Bwana harusi mtarajiwa. Mambo vipi?
Fresh, uko vizuri?
Kwanza hongera sana.
Asante.
Umejificha huku.
Eti?
Ni desturi au leo tumeamua?
Ah, industry. Si wageni wametuambia kwamba tukae huku.
Wameambia mkae huku.
Yes, unajua tena?
Lakini tumeona wazazi wako sasa, ndugu zako wameweza kuingia ndani ya ukumbi.
Ndio.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha sana kwanza kumpata Bi Sophie. Kwa kweli nashukuru siku moja nikiwa naye nyumbani.
Bwana harusi, naona leo best yuko hapa, vipi?
Tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya rafiki yangu Godfrey Ngaiza. Tunashukuru maandalizi yako vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie shughuli iweze kuisha salama. Ndio.
Big up sana bro. Kitu gani ambacho ungependa kuambia wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki?
Wageni waliko kwa kweli naomba wadumishe upendo kila mmoja, pengine kutoka kama shughuli kama hii hapa, basi mambo yaweze kwenda vizuri.
Mtazamaji wa Wajina TV, hata hivyo ninajitahidi kwa urefu lakini sijafika. Huyu ndio bonge la bwana wa siku ya leo. Bwana wewe ni Msukuma?
Story moja. Mimi Muganda mixer.
Mganda mixer. Baba harusi ni wa nguvu, mzito.
Sebo sebo sebo. Chichi munange. Tuliwo.
Maharusi kwa lugha hiyo, hem tuambie mabibi na mabwana kwa lugha hiyo.
Mabibi na bwana. Nyabo.
Nyabo sebo.
Umetisha sana. Bwana harusi ndio mwenyewe. Mwangalie vizuri kwenye viatu jinsi alivyovaa, amewaka. Bwana harusi simama hapo bwana uweze kuonekana vizuri. Aha. Yeah. Umeshamuona bibi harusi leo?
Ah, bado sijamuona. Naam sana kumuona.
Neno gani ungependa kumwambia hapo kupitia mic ya Wajina TV?
Kwamba
Neno gani ungependa kumwambia hasa kabla hajaingia ndani ya ukumbi?
kabla ya ingia ndani ya ukumbi, nimwambia kwamba nipende mimi tu, asipende mtu mwingine na Mungu tu.
Haina noma.
Haya, asante.
Haya, poa, mtu mrefu. Ndio bwana harusi wa siku ya leo. Jamani, bibi harusi yuko wapi? Wewe bibi harusi yuko wapi? Huyu hapa. Eh? Bibi harusi nilikuwa nakutafuta. Mambo?
Safi.
Hongera kwanza, umependeza.
Asante.
Jamani, huyu ndiyo bibi harusi wa siku ya leo, Sofia eh? Sofia ni mzuri sana na ametaradadi, amependeza bwana. Ukweli bwana harusi mtarajiwa alikuwa nje lakini hajabahatika kukuona anasema. Ila mimi nimemuona, nimehisi kama amekuona ila amekusahau. Wewe unamkumbuka?
Ndio, sijamuona lakini.
Bibi harusi wa leo, kitu ambacho tunakipenda ni kwamba unaweza pia ukawa ni sehemu ya matunda kwa wadogo zako. Ungependa kuambia nini wadogo zako?
Ningependa kuambia wadogo zangu kwamba kufunga ndoa ni kitu kizuri, kufanyiwa send off, kuagwa na ndugu ni vizuri, inapendeza.
Profession yako ni ipi? Kuna mabibi harusi ambao ni mafundi cherehani, kuna wengine ni walimu wa primary, wengine walimu wa sekondari, wengine wahasibu wanafanya kazi TAKUKURU. Wewe profession yako ni ipi au ni mama wa nyumbani?
Hapana, mimi ni hakimu
Wow. Unafanya kazi mahakama ipi?
mahakama ya Kibondo.
I say bwana, bibi harusi wa leo ni kiboko eh? Umemuona jinsi alivyo? Bibi harusi amependeza na yuko vizuri. Kila mtu anamwambia atabasamu. Hii inaonyesha jinsi gani ameweza kutaradadi.
Vizuri.
Hongera.
Asante.
Unamwambia nini maharusi wa leo?
Wamependeza sana.
Ukumbi wa Dubai Plaza. Safari moja inaanzisha nyingine. Ni zamu sasa ya Malkia wa Nguvu, Mheshimiwa Bi Sofia mwana wa Rintenge. Studio. Asante sana Mheshimiwa, naingia ukumbini. Mheshimiwa Bi Sofia, malkia wetu wa nguvu, Bi Sofia mwana wa Rintenge, usiku wa leo wa tarehe 23 mwezi Disemba 2021 ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza, ikiwa saa 3:30 za usiku. Asante studio, asante, asante. Sherehe oye! Malkia wetu wa nguvu si mwingine ni mheshimiwa. Karibu sana ndani ya ukumbi huu wa Dubai Plaza. Siku ya leo ni siku yako, Mungu ameipanga, Mungu amekupa. Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Niombe baba mchungaji, kwa kuwa yupo, aje atufungulie maombi ya kukata utepe. Pia kamata mkasi, mtashirikiana, mtapandisha juu mkasi wote, tutauteremsha kwa Utatu Mtakatifu. Pandisha mkasi, tunateremka sasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kata utepe. Makofi na vigelegele kwake. Studio. Mheshimiwa, tuna saa 3:30 za usiku, na usiku wa leo ni usiku wa raha kwa ajili yako. Sasa naomba ukaniletee yule ambaye umempenda na sasa leo tunaagana na wewe. Studio, tumpeleke mheshimiwa akamlete yule
Kama utaenda angalia pa kujua,
Bi Sofia mwana wa Rintenge, ndiye aliyetuweka katika ukumbi huu wa Dubai Plaza, usiku wa raha kwa ajili yake.
Plaza. Sasa nimwombe matroni wa biharusi mtarajiwa ije nyuma yangu kuna kisemeo. Basi tunaenda kwenye utambulisho.
Habari za mchana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Sauti ya Malkia, vigelegele akina dada.
Naomba nimtambulishe kwenu mume wangu mtarajiwa Godfrey Ngaiza.
Asante. Naona pia kuna zawadi hapo. Nimwombe matroni wa biharusi kamata kisemeo ili akabidhi zawadi. Naomba we mgeni mwalikwa uniazime jicho lako na sikio, halafu utaelewa nini kinaendelea. Karibu mheshimiwa.
Hii ni zawadi ya saa namvalisha mume wangu, ni kwa ajili ya muda, kutunza muda, maisha yetu tuende na muda.
Haleluya. Vigelegele kwake mheshimiwa. Kutunza muda, muda ni mali.
Yeah. Oh, oh, oh.
Vigelegele.
Oh, I love you, baby.
Asante sana.
Uko na tabia za kupendeza.
Hata kama vimejaa, sisi tutajua pa kumweka. Kikubwa ni kutukabidhi. Tena na jina la Bwana.
Yule aliyeandaliwa kwa ajili ya maneno ya shukrani, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tupate nguvu za kumtumikia Mungu.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki chakula hiki, bariki na watumiaji katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi.